Yaani kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba kwanza tukianzia mapenzi ya Chanuo na Madebe, hata walivyogombana wakaachana wakaja mitandaoni, kila watu wana staili zao. Alafu ujue kwenye game kuna wakati nyota inagoma. Halo! Unaweza ukapambana kwenye game nyota ikastaki. Hiyo ni hali ya kawaida. Hata mastaa wakubwa tunaona yanawatokea. Kwa hiyo wewe kama msanii unaweza ukaangalia utoke vipi. Kama alivyosema Bwana Misosi. Kwa hiyo Madebe Lidai na Chanuo hapa katikati, unajua sinema za Madebe zilifanya vizuri sana kipindi cha nyuma hapa. Sio, umeelewa? Kabla sinema zetu hawajaanza mashengesha yao. Sasa game lilipinduka. Yani kule Kariakoo ile masuala ya kuuza uza movie ilivyo stop, game lilibadilika kidogo. Kwa hiyo walipoa fulani. Kwa hiyo kuna kujitafuta lazima unaangalia unatokaje. Kwa hiyo Madebe na Chanuo mimi niliwaelewa kwa sababu swala la ugomvi wao hawajaanza juzi wala jana. Ni watu ambao wanagombanaga, wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana. Lakini kwa nini huko nyuma hawakujaga kusema sisi tumegombana? Kwa nini hawakuja? Wakaja kipindi hichi. Huu ndo upepo. Huu ni ulimwengu wa kiki. Kwa hiyo ukiona kama nyota yako imestaki, kuna vitu haviendi, unaangalia jinsi gani ya kuvibusti. Kwa hiyo wao walikuwa wanatafuta wanarudije. Mimi nimeelewa, wamefanikiwa. Wamefanikiwa. Ingawaje wanasema ladies first, alianza Chanuo akawaka, akang'aa. Nyota imeng'aa sasa hivi ya Chanuo.
Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikwambie asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama bado huja subscribe, kitu cha msingi ambacho unatakiwa ufanye ni kubonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo, maana yake ndio utakuwa wa kwanza unapata video zetu mara tu tunapokuwa tumezipost. Ni exclusive interview na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani uwasikilize ama ungetamani uwatazame ama ungetamani ufahamu mengi kuhusiana na maisha yao, sanaa yao kwa ujumla, kwa yale ambayo wanayafanya kwenye sanaa zao, niseme hivyo. Muda huu tunazungumza na watu ambao wanapatikana kwenye moja ya tamthilia ambazo kwa sasa naweza kusema mitaa inafahamu. Kwa sisi ambao tunaitazama tunasema mitaa imeitika. Anafahamika kwa jina la Habiba Cholage, ni jina ambalo wazazi wamempa, mimi sifahamu. Atakwenda mwenyewe kutujuza, lakini kwenye tamthilia ile ya Kombolela anafahamika kama Malkia Mweusi. Watu wanasema je kuimba, lakini mwenyewe anasema kuimba anajua. Tunazungumza naye atuambie vile ambavyo ameshiriki kwenye tamthilia hii ya Kombolela, lakini kubwa zaidi sana yake ilianzia wapi? Dadangu, uko poa?
Niko poa.
Upo lele lele.
Yaani nimeng'aa, si unanielewa? Nimeng'aa kuanzia chini mpaka juu. Unajua kuna watu nikiwaambia nimeng'aa, mtu anaweza kabidua, ha, ameng'aa nini wakati mweusi kalami. Namaanisha nina nyota ya kung'aa.
Habiba, wewe kila kukicha unabaki na usichana wako. Siri ni nini? Mbona uzeeki?
Situmiki sana. Yani moja ya siri ambayo unaniona mimi sichuji. Kwanza kitu cha kwanza mimi ni kuku wa kienyeji. Yaani tunaweza kusema kama ni mboga basi ni mboga ya chukuchuku. Hapa unaponiona mimi sina vitu vya kuongeza ongeza. Na rangi yangu asili kama unavyoiona. Sijachoma sindano ya kuongeza kalio wala mapaja. Upo. Kwa hiyo mimi nilipo hapa niko mtoto wa kienyeji chukuchuku. Si unanielewa?
Unaniambia usoni hamna makeup hapo?
Yaani sifanye kitu.
Sura imeng'aa.
Ah, hii sura yangu jamani. Ndio maana unaona mimi sizeeki, alafu situmiki sana. Unajua kitu ambacho watu wanakosea. Ukiwa unatumika, yani tuseme kwa mwaka mmoja, wewe umetembea na wanaume zaidi ya 55. Lazima uchoke. Unajua zile mashine zinachosha. Woyo! Wewe asubuhi unakutana na mashine nene. Usiku unakutana na nyembamba. Kesho unakutana na mwenye kitambi. Kesho kutwa unakutana na mfupi mnene, unakutana na warefu, wa blue, wa kijani. Alafu yale mafuta, kila mafuta na virutubisho vyake. Utaacha kuchoka wewe.
Hapo.
Kwa hiyo mimi nimejitunza na mashine moja tu.
Habiba, kwa hayo yote unayafanya kwamba wewe ni mke wa mtu ama ni mama tu ambaye alishawahi kuolewa huko nyuma, atamani masuala ya ndoa, ama kuna mtu ambaye tunaishi naye au kuna kijana tunamlea?
Yani ni mlee kijana ili nigundue nini? Yani iko hivi. Mimi ni mke wa mtu, ni mama wa watoto wawili na zao nyingi. Nikisema zao nyingi si unaelewa. Nishazaa sana, zipo mimba ambazo ziliharibika, wapo watoto ambao nilijifungua wakafariki, lakini kwa sasa nipo na mabinti zangu wawili, ni mama wa watoto wawili, ni mke wa mtu na miaka 11 natafuta mwaka wa 12, niko kwenye ndoa yangu. Sijawahi kuachika, Sijawahi kubeba mizigo na sina mpango wa kuachika asubuhi wala jioni. Na kwa nini niachike wakati nina mvuto wangu?
Wewe.
Ukiona mwanamke anaachika kwenye ndoa yake ujue kuna vitu havijakamilika.
Watu nawasema hivi.
Namsema nani mimi? Ninaongea tu. Nimekuambia mimi niko kwa kienyeji, niko chuku chuku.
Hii miaka 12 13 kwenye ndoa hii. Kwa nini umehudumu sana? Yaani kuna vitu ambavyo unavifanya kiasi kwamba bwana anasema kwamba akung'ang'ania sikuache.
Yani iko hivi. Siwezi kudadavua sana kwenye masuala ya ndoa yangu. Unajua mimi niko tofauti sana. Mimi napenda waandishi wa habari, tena na nyinyi waandishi wengine mnisikilize. Mkiwa mnakuja kunihoji kitu, mnihoji kuhusu kazi yangu, sio kuhusu maisha yangu binafsi. Kiufupi mimi niko kwenye ndoa yangu na sina mpango wa kuachika kwa sababu nimekamilika. Ila kuhusu ndoa yangu ina changamoto gani, ikoje, siwezi kuja kuzungumza kwenye media. Unajua kuna kitu watu siku hizi naona wanakifanya. Sasa sijajua hawajafundwa au masomo wao ndo wale masomo tena somo tena somo mtihani hivyo. Kwa sababu mimi ninachojua swala la ndoa, swala la mke na mume ni maswala ya kisiri ya ndani. Na kama mtoto wa kike una changamoto kwenye ndoa yako au mwanaume ana changamoto kwenye ndoa yake na mke wake, haina haja ya kuja kwenye vyombo vya habari kuja kujinadi. Unajinadi ili ugundue nini? Kwa sababu iko hivi, mimi binafsi watu wengi hawamjui mume wangu. Na wala huwezi kuingia kwenye mitandao ukakuta nimempost sijui mume wangu, sijui baby, kuchikuchi baa, sijui nini, tunapendana, tunabusana, inahusu nini? Kwa sababu mimi na mume wangu tukutana kwenye mitandao. Mume wangu alitafuta mshenga, alivyoniona akavutiwa na mimi, akatafuta mshenga, akaja nyumbani kwetu. Mimi na familia, usinichukulie poa, mimi na familia inayojitambua. Mshenga akaja kwetu, katoa barua, barua imejibiwa, akatoa mahali, nimeolewa. Kwa hiyo mimi nina wajomba na kaka zangu na dada zangu na mama wadogo, mama wakubwa. Kiufupi mimi na familia kubwa ya ubabani mpaka umamani. Yaani huko umamani ndio usiseme. Ushaelewa? Sisi ni zile familia ambazo ukifanya kosa unaitwa, unawekwa kikao. Mimi na utaila wangu wote wananiona kwenye TV sijui nini nini. Nikikosea nikienda tofauti, lazima familia yangu iniite inikalishe chini. Sasa mimi na mume wangu kama kuna kitu chochote ambacho tumekosana, kuna mambo hayajaenda sawa kiubinadamu, mimi siwezi kuja kwenye vyombo vya habari nikaja kuambia jamani, mimi mume wangu kanipiga, mume wangu sijui hivi na hivi. Hivi wakati mume wangu anakuja kunitongoza, anakuja kunitongoza kwenye mitandao. Siri za ndani kwako uende ukazitoe mitandaoni ili unatafuta tunzo ya kuwa mwanamke bora au? Mimi nimefundwa, somo yangu amenifunda, msondo wangu mimi siku 7. Nyota Waziri alikaa akanifundisha kweli. Mimi nina mabibi, mimi kabila yangu Mmanyema. Sisi wa Manyema tunafundwa, yani tunafundwa kweli. Msondo unapigwa kweli. Na ndio maana hatuachi ovyo. Kwa sababu tuna nidhamu, tunajitambua. Kwa hiyo niwe na changamoto yoyote kuhusu kwenye ndoa yangu, huwezi kunikuta nakuja kwenye media nakuja kusema eti kwamba mume wangu hivi na hivi hivi na hivi, hata siku hii
Moja.
Swala la ndoa yangu, changamoto za ndoa yangu ni swala la mimi na familia yangu. Kulikuwa na haja gani ya kuwa na mshenga sasa? Alafu unajua kuna watu wanahisi eti mapenzi ni kukaa mitandaoni kama mnalishana, wengine watobwana tobwana chunusi, mmeshikana chuchu, kamshika chuchu wenzake, huyu kampiga tako la kalioni, wanaona ndo mapenzi.
Hapo naweza kusema labda wewe Habiba, kwa sababu wewe umri umeenda, wewe mshangazi. Hawa 2000 wa siku hizi wanasema kwamba kupostana ndo mapenzi, watu wanaoneshana, haina haja kumficha.
Mimi umri umeenda huo umri gani? Mimi nimekuwa shangazi, mshangazi kushinda mashangazi. Hivi wewe ukiniona mimi umri kweli umeenda hivyo kiasi hicho? Mbona kuna watu tunaona watu wazima lakini wanaenda kufanya mapenzi mtandaoni. Mwingine eti akimposti wanaume wake mtandaoni, akibusiwa mtandaoni eti ndo anapendwa. Tuna siri nyingi tunazijua. Watu pishage huko. Mimi binafsi siwezi kujifanya mme wangu mtandaoni. Ili nigundua nini? Mapenzi ni siri. Mimi napenda kukaa uchi chumbani. Mume wangu mapenzi yetu tukabebeshane chumbani. Nije kwenye vyombo vya habari kwamba ndio naonekana napendwa sana au?
Mume wako ni shabiki wa hiki ambacho unakifanya, yale ambayo unayazungumzaga, unayaigiza, mume huwa anashabikia sana.
Yaani naweza kusema mume wangu ndo shabiki namba 1. Script zote unazoziona wewe mimi naigiza, huwaga nafanya naye rehearsal nyumbani. Kama kuna script imeandikwa Mwadawa, script sijui imeandikwa sijui nani, Asha sijui, zote huwaga nafanya naye rehearsal nyumbani. Na nikiigiza pale naona kwa sababu na yeye ni mwanatasnia, anaelewa. Ushaelewa? Na nikitoa boko anasema.
Kwa hiyo ananisapoti. Ananisapoti kiukweli.
Nimeona kwenye bio yako kuna sehemu umeandika kwamba ni MC, kwa maana kwamba unashughulika na masuala ya shughuli, lakini pia vile ambavyo unazungumza mtu anaweza kusema kwamba ni mtu ambaye mfundaji. Lugha gani unatumiaga hapo?
Kungu nyakati.
Kungwi. Nataka tutumie huo ukungwi wako tumzungumzie Chanuo, moja kati ya wanawake ambao mitandao sasa hivi ama siku ya leo wamechukua vizuri. Tuanze na tabia ambayo alikuwa nayo aliyekuwa mume wake, kwa maana kwamba Madebe Lidai. Wana ile mambo ya kujibishana hivi hivi hivi. Siku nne zilizopita Madebe alikuwa amemposti picha ya Chanuo.
Akaandika hata nyoka nao.
Hata nyoka nagopa nyoka mwenzake. Chanuo akaja akajibu, yani ipo hivi. Nenda kama kungwi, haya ambayo yanatokea sasa hivi ya Madebe na Chanuo, wewe unawaambiaje kama mtu mzima ambaye unasema kwamba mapenzi na mitandao vitu viwili tofauti?
Yaani iko hivi. Kwanza mimi Chanuo nampenda. Chanuo ni mdogo wangu, mdogo wangu kabisa, yule umri wake na mimi yule ni mdogo sana. Ninachompenda Chanuo ni binti ambaye nikimshauri kitu ananisikiliza. Hajawahi kunipinga. Hata nikiona anaenda tofauti naweza nikamwambia mdogo wangu hiyo sio, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sawa dada, nakusikiliza. Yaani kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba kwanza tukianzia mapenzi ya Chanuo na Madebe, hata walivyogombana wakaachana wakaja mitandaoni, kila watu wana staili zao. Afu ujue kwenye game kuna wakati nyota inagoma. Halo! Unaweza ukapambana kwenye game nyota ikastaki. Hiyo ni hali ya kawaida. Hata mastaa wakubwa tunaona yanawatokea. Kwa hiyo wewe kama msanii unaweza ukaangalia utoke vipi. Kama alivyosema Bwana Misosi. Kwa hiyo Madebe Lidai na Chanuo hapa katikati, unajua sinema za Madebe zilifanya vizuri sana kipindi cha nyuma hapa. Sio, umeelewa? Kabla sinema zetu hawajaanza mashengesha yao. Sasa game lilipinduka. Yani kule Kariakoo ile masuala ya kuuza uza movie ilivyo stop, game lilibadilika kidogo. Kwa hiyo walipoa fulani. Kwa hiyo kuna kujitafuta lazima unaangalia unatokaje. Kwa hiyo Madebe na Chanuo mimi niliwaelewa kwa sababu swala la ugomvi wao hawajaanza juzi wala jana. Ni watu ambao wanagombanaga, wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana. Lakini kwa nini huko nyuma hawakujaga kusema sisi tumegombana? Kwa nini hawakuja? Wakaja kipindi hichi. Huu ndo upepo. Huu ni ulimwengu wa kiki. Kwa hiyo ukiona kama nyota yako imestaki, kuna vitu haviendi, unaangalia jinsi gani ya kuvibusti. Kwa hiyo wao walikuwa wanatafuta wanarudije. Mimi nimeelewa, wamefanikiwa. Wamefanikiwa. Ingawaje wanasema ladies first, alianza Chanuo akawaka, akang'aa. Nyota imeng'aa sasa hivi ya Chanuo. Chanuo zamani sio sasa. Na ukimwangalia hata ngozi yake iko ng'ari ng'ari. Sasa Madebe kaona yeye mwenzangu anaenda mjini zaidi. Sasa na mimi nitaendaje? Anapitia mgongo wa Chanuo sasa. Sijui unanielewa, ngoja nikae vizuri. Yaani Madebe kaishaona tuachane na kuachana kwao na kuzaa kitu gani? Amezaa kuku sembusa wao. Kwani kuachana ndo nini? Tuachane na hayo. Madebe kaishaona kwamba Chanuo anaenda lesi. Sasa na yeye anaendaje kwenye mfumo? Anapita kwenye hizo hizo njia. Ndio maana ukiona Chanuo anaposti kitu na yeye huyo. Akiposti kitu na yeye huyo. Maana yake anataka apitie kwenye nyota ya nani? Ya Chanuo. Lakini sasa mimi nazidi kumpa maua yangu Chanuo kwa sababu kapambana. Ukiona unafanya kitu afu mwanaume anakufuata nyuma, anakuiga, anakuchokonoa chokonoa, maana yake umefanikiwa, kuna kitu umemzidi.
Chanuo anasema sasa bana, yule bwana nilijizeesha kule nilipokuwepo, yule kama babangu. Maneno sometimes huwa yanaumiza.
Ni kweli jamani, watu kusoma picha hawaoni jamani, hata kusikia wasikii. Ni kweli ukimwangalia Chanuo wa zamani na wa sasa hivi ni tofauti. Pesa sabuni ya roho. Kwa hiyo kama zamani alikuwa anateswa, alikuwa anafanyaje, hiyo ni siri yake. Lakini sasa tukija kuzungumza kama kungwi, mimi binafsi yale ya mwanzo kama waliokuwa wanafanya, walikuwa wanafanya kama kiki. Ushanielewa? Wanafanya kama kiki. Lakini aniingia akilini eti Chanuo apigwe na Madebe, aende Wasafi, sijui aende wapi, aseme hivi na hivi. Walikuwa wanatengeneza njia. Mwanamke katoboa, mwanaume kaona kazidiwa na yeye ndio hivyo. Na ndio maana sasa hivi pita kwenye posti za Chanuo, akiposti kitu, baada ya muda mchache Madebe huyo. Kwa hiyo anasafiria nyota ya nani? Ya Chanuo.
Ipo siku nyota ya Malkia Mweusi itafifia na yatalala kama alivyolala Chanuo na Madebe. Mambo yake ya ndoa yote tutaona mtandaoni.
Mie mambo yangu kaone mtandaoni. Huwezi kuona maswala narudia tena. Mi nimefundwa mtoto wa Kimanyema.
Upo. Masomo wangu wana akili zao timamu, afu mimi na familia. Yaani masuala ya mimi na mume wangu tumeachana, nimeachika, nimefanyaje? Nialete mtandaoni, ndugu zangu hawapo. Familia yangu haipo. Mimi na dada zangu. Leo eti nikae mtandaoni mimi fulani mume wangu kaniacha. Kwamba nikija mtandaoni ndo natafuta bwana wajue kwamba nimeachika ili nitongozwe, kwa sababu kuhusu kutongozwa mimi na uhakika kutongozwa. Mimi ni mwanamke ambaye naongozwa kutongozwa. Mimi nikikwambia kwa siku natongozwa mara ngapi wewe utashangaa.
Wewe ndo mwanamke?
Yaani ninaongoza kwa kutongozwa. Mimi ninatongozwa wewe.
Watu wanashangaa na rangi yako hiyo.
Sasa ukiona mwanamke eti anakuja mtandaoni anaanza kulialia kaachika, maana yake anatafuta bwana mtandaoni. Kitu gani usiende kulia kwenye familia yako? Mshenga wako si alikuwepo? Kalia na mshenga wako, lia na familia yako. Si, mambo ya ndoa yako yamekushinda, umeolewa ndoa 10 ngapi? Iwe ni siri ya wewe na familia yako. Unakuja kutuambia sisi kwenye mitandao inatuhusu nini? Tupishe. Mimi hata siku moja huwezi kusikia eti kwamba Habiba kamposti mme wake, Habiba kapigwa na mme wake, nikaleta mtandaoni. Huwezi kuona hata siku moja. Mimi mtandaoni nakuja kikazi. Mimi wa Tanzania, watu wote wamenifahamu mimi kupitia kazi zangu, kupitia sanaa yangu ya uigizaji. Sasa nianze kuleta masuala ya mume wangu, sisi tumeachika, sisi nina ndoa ngapi, vinahusiana na nini sasa? Mimi nimefundwa wewe.
Hivi mtu akikutaka kwenye kazi za kufunda gharama yako inawezekana kweli?
Inawezekana, si naangalia unataka kufundwaje? Maana kuna mafundo tofauti tofauti, kuna mafundo ya siku moja, kuna mafundo ya siku 7, kuna mwanamke mwingine unaweza kukuta kazaa watoto wake 6 7, kuna vitu havielewi, basi ananiita nyumbani kwake, kuna namna tunaelekezana. Lakini mimi ukiingia kwenye peji yangu ya andika pale Habiba Cholage, wale wanaume unaoona nimewaposti, wengine nimewakumbatia, wafanyaje, wale ni wanaume waume zangu wa sanaa kwenye kazi.
Kazi.
Lakini huwezi kuingia mtandaoni ukakuta mimi nimposti mume wangu. Mimi na swaga zangu. Kila mtu ana mfumo wake. Kwa hiyo kama kuna mtu yeye anaona maisha ya yeye na mume wake kuposti mtandaoni, aposti, ni yeye, si ndo mapenzi yao, labda walitongozana mtandaoni.
Lakini unaona upo sawa tu, hamna shida yoyote vile ambavyo unaishi wewe.
Yaani
Kuto kumposti mpenzi wako mumeo.
mimi naona sawa. Sasa nimposti, yani nimwanike kule ili watu wamuone, alafu tugundue nini?
Sasa kuna muda kuna wale watu ambao wanasumbua, lazima wajue kwamba huyu mtu ni mali ya mtu.
Oya, mtu akiamua kukusumbua anakusumbua tu. Tena wanakuambia hivi, hakuna mwanamke mtamu kama mke wa mtu. Tena wakijua mke wa mtu tena ndo watakuja wengi sana. Wanasema mke wa mtu mtamu kwa sababu hana stress.
Mambo mengine mumeo anamaliza.
Anamaliza afu akusumbui sumbui. Afu kwa nini wanasema mke wa mtu mtamu? Akija hata ghetto, show yake inakuwa fupi tamu. Yaani kwamba si anaenda na muda, lazima awahi nyumbani. Kwa hiyo sio kwamba eti wakisikia eti wewe umeolewa kwamba ndo wasikutongoze, wanajaa kama kawaida.
Hivi Kombolela amekuingizia nini hadi muda huu?
Nini kombo?
Kombolela yani imetugea nini, mafanikio gani ambayo tunayo?
Yaani mimi nikwambie tu kweli, Kombolela saluni ya Makimbo. Kwanza mimi naishukuru siku ambayo nilikutana na Abdul Sanga. Wanamuita Abdul Sanga aka Baba Kimbo. Kijana mdogo anatikisa jiji. Producer mwenye akili zake, si umeelewa? Yaani ni producer afu ana akili zake timamu. Maana unaweza ukawa producer afu ukawa na akili fupi. Yaani ni producer afu ana akili zake timamu.
Producer sasa hivi wanaogopa wengi.
Unajua, sikia nikwambie. Unajua Abdul anapiga bao wapi? Abdul ni producer, ni mwandishi, alafu sio mwigizaji. Unajua kuna tofauti ya kwenda kwa producer, kufanya kazi kwa producer ambaye na yeye anaigiza. Sasa usiombe ukaigize kwa producer ambaye na yeye anaigiza ukamkuta ana roho kubwa. Picha linaanza anajiandika yeye, movie na yani mwango wa story anajiandika ndio main.
Hata kama hajui
Pili sasa wale tulioingia na wengine kibao, ukiigiza sana vizuri ananuna.
atachukua nyota yake.
Anaona mbona huyu tena ananizidi? Anakuzidi nini wakati unatakiwa ufurahi mtu kafanya kazi yako vizuri? Lakini Abduli ni producer, ni mwandishi, afu ana roho ya pekee yake. Pia akikupa kazi, akikupa script, anakuombea na dua. Anakuambia maidada, anakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili jambo likapokelewa kwa ukubwa, milango yako ya riziki ifunguke. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivi, tangu nilivyokutana na Abduli ndipo maisha yangu yalipobadilika. Mimi nimekutana na Abduli hata weusi wangu haukuwa hivi. Nilikuwa unajua kuna ule weusi wa njaa.
Yaani unakuwa mweusi fulani hivi, unaingia kwenye weusi, kwenye zambarau, wewe matunda ya zambarau unayajua? Blue si blue. Si umenielewa? Ukiangalia picha zangu za zamani kama mzee maskini ya Mungu. Yaani ukiniona mtu ashindwa kuelewa huyu ana miaka mingapi. Lakini siku nilivyokutana na Abduli akanibariki, akanipa ile script ya saluni ya Mama Kimbo, akaniambia maidada, na kuona mbali sana. Na kuombea kwa Mungu, una sanaa kubwa sana, utafika mbali. Uwezi amini yale maneno ya Abduli, ile dua yake imefanya kazi.
Ukaishi kwenye dua yake.
Kuna maproducer huko, yani kuna watu huko nyuma mimi walikuwa wanitaki, wanaona mimi mweusi kwamba singai kwenye kamera. Yani sisi, ngoja nichukue kiatu changu.
Za kamera.
Sisi watu weusi tulikuwa tunaonekana kwenye kamera hatung'ai. Sina mwanya, nikicheka mimi mwanya sina, sina dimpo. Nilikuwa na kitako changu fulani hivi. Sasa mpaka waje wakione, maanake mpaka uvae nguo za kubanabana.
Na sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu. Kwa hiyo kama tangu zamani ningepewa nafasi kubwa au ningepewa nafasi ambayo nipa Abduli, maanake saizi mimi ningekuwa mbali. Lakini Abduli akuliangalia, akanishika mkono, akanibariki, akaniombea na dua. Tangu saluni ya Mama Kimbo, oya, wale wote ambao walikuwa hawaamini kipaji changu sasa hivi wanakiamini, simu zinaita. Mimi jina langu naitwa Maridhia Ramadhani Baraka, lakini watu ili jina la Habiba Cholage alinipa Abduli Usanga mwenye kombolela yake, kiasi kwamba jina nimeliishi, na kwa sababu aliliombea dua na dua yake Mwenyezi Mungu akaipokea.
Pia tena.
Jamani, mpaka mahospitalini naitwa Habiba Cholage. Yule kaka ana baraka zake. Mimi namwombea dua kila siku, naomba dua Abduli aishi miaka mingi.
Abduli.
Sio, umeelewa? Kwa sababu kanishika mkono mpaka hapa nilipo. Leo mimi nimekuwa Habiba Cholage malkia mweusi. Ukiniangalia kweli mwanamke ninashikika. Si unaona nina nyama, na rangi yangu, ninapata riziki alhamdulillah kiukweli.
Sio kung'aa.
Weusi wa kung'aa, weusi wa hela, nywele inapumua. We Abdul Usanga, aisee kafanya kazi kubwa sana.
Hivi mimi najiuliza kiuhalisia, Malkia Mweusi kuimba ni msanii kwanza ama ni sini ambayo amebewa tu mule?
Yaani nikwambie, mimi kwenye familia yetu tuna asili ya mziki. Si ni wa Manyema. Manyema ni tunatoka huko fasi ya Komai huko. Kwetu tuna asili ya mziki. Hatuna sanaa ya maigizo. Mimi ndo mtu wa kwanza ambao nilikuja kuigiza. Lakini sikuwa na ndoto za kuimba kwa sababu sauti yangu kama unavyoisikia, nina sauti fulani hivi, sauti ya baba. Lakini swala la kuimba ili swala kalianzisha Abduli bosi wangu. Yeye alivyoniweka kwenye Kombolela, niambia maidada, kuna sehemu unatakiwa ucheze uwe mwimba taarabu. Nilicheka.
Enda kuimba.
Ila umo unaimba mbwembwe nyingi, kujua kuimba vizuri hujui. Nikamwambia bosi, mimi na taarabu wapi na wapi? Akasema mimi nakuona utafanya vizuri. Kama nilivyokuambia, hilo ni bosi ambaye akikupa script anakuombea na dua. Nilivyoifanya Kombolela msimu wa kwanza, wazungu wanaita season 1, si ndio? Jambo likapokelewa kwa ukubwa.
Pamoja ulikuwa unaimba vile.
Yaani sasa hivi tena mimi naimba singeli. Mimi nimeingia kwenye kuimba singeli, chanzo ni Abduli kuniingiza kwenye masuala ya kuimba. Naimba taarabu. Jamani, watu wanaingia kwenye UMC, nafanya UMC. Hivi kuna watu wengi tu wameshaomba kufanya singeli na mimi niimbe nao.
Subiri kwanza, maana wasanii wa Singeli wanataka collab na wewe.
Mbona mimi naimba? Jamani, wasanii wa singeli wanataka collab na mimi. Ha! Kuna ngoma moja tumeimba inaitwa Upwilu. Sio kwamba napenda umalaya, tatizo Upwilu. Ushaelewa? Kuna shangazi ni baba, kasoro ndevu na suruali, kuna mwanamke ni nguzo. Yaani nyimbo ziko nyingi.
Yaani kama Abduli amekuongezea kipaji kingine ndani yake.
Kaniingizia kipaji kingine, na huyu Abduli alikiona kwa sababu Abduli si mwandishi. Yule ana akili. Sikia, mimi nakwambia kuna producer mwenye akili zake. Wewe unaweza ukawa na kitu alafu ujijui, lakini kuna mtu anaweza akakuona, yeye akakiona ulicho nacho. Hata mwanzoni Abdul alivyoniingiza kwenye sini za karakta ya Uswahilini, mimi sikuwahi kuigiza Uswahili. Yeye akaniambia nakupa script ya Uswahilini, saluni ya Mama Kimbo. Nikamwambia mimi siwezi mambo ya Uswahili, akaniambia mimi nakuona. Kweli nilivyofanya ikabamba, ambayo ndio hiyo character anatamba nayo mpaka leo. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya kuimba yeye ndo kaniingiza kuimba hizo taarabu nini, kaniingiza yeye humo.
Ushanielewa? Kwa hiyo yawezekana yeye alikuwa akiniona ndani yangu anaona nina kitu, maanake alikuwa tu anasema my dada, una kipaji kikubwa sana, una sanaa kubwa sana. Kumbe yeye alikuwa anaiona, mimi sijui. Kwa hiyo hata huo uimbaji wangu yeye alikuwa akiniona anajua kabisa Malkia akikaa sehemu fulani ataimba vizuri na watu wataenjoy. Na kweli nashukuru kwa uandishi wake, kwa dua zake, naitwaga huko sehemu. Watu wane birthday zao, watu wane vishughuli vyao, wananiita, naenda nawaimbia, napata riziki alhamdulillah, nakula na watoto wangu.
Tumalize utata kwa watazamaji. Malkia Mweusi kuimba taarabu anajua wajui?
Mimi kuimba taarabu najua. Najua kuimba taarabu.
Bendi imekushinda ile bendi imekushinda umefukuzwa.
Ah, pale si nalogwa tu. Unajua pale wachawi ni wengi eh? Wachawi ni wengi. Uchawi upo. Mimi kuimba taarabu naimba. Mimi na sauti. Oya, ogopa mtu mwenye sauti yake. Mimi nina sauti ya baba.
Kwa nini upewe nyimbo?
Wananiloga. Lakini kama umeona ile episode ya ngapi nimeshaanza kuogaoga dawa. Kutoa nuksi. Unajua unaweza ukawa na kitu afu watu wanakunyunyuzia. Lakini mimi kuimba najua. Wewe sauti yangu si unaisikia? Unajua mimi ni mzuri afu mzuri kabisa. Hey! Mwanamke mwenye rangi yangu, yani ninamiliki rangi hii. Sina sugu, hebu niangalie, sina sugu. Angalia shingo yangu.
Hamna michirizi.
Sina. Hivi unajua mimi ni mzuri, yani mimi ni mzuri mpaka nahisi kulia.
Wewe ni mzuri?
Yani ni mzuri mpaka nahisi kulia. Yani sivai kigodoro.
Natural.
Oya, mimi nina shepu. Ni vile sipendi kuvaa nguo za wazi, sipendi kuvaa nguo za uchi.
Haujalelewa umo.
Afu mimi nachoamini unatakiwa ukae uchi ndani, sio nje. Oya, mimi nikiwa ndani mimi nakuwa uchi wa mnyama. Lakini nje navaa, najistiri. Lakini mimi ningekuwa navaa hizo nguo zao hizo. Oya, mimi na miliki tizi na titi na tako na tumbo. Alafu na kilo 10 za ziada. Unazijua kilo 10 za ziada wewe?
Kuna watoto hapa.
Ah, ndio hizo kilo 10 za ziada, tunaishia hapo.
Ile nyimbo unakumbuka ulivyoenda kwenye bendi ya pili ile? Chungu Tamu ni ipi ile? Ile Chungu Tamu eh?
Chungu tamu.
Ukagiwa sasa, hebu imba kwanza. Uliimba nyimbo gani ile?
Ng'ombe hurudi zizini pindi anapoumia, akuweke Rahmani kama nimekukosea. Kama ni riziki yako inshallah itarejea, lakini kama si yako mwene yake atapewa. Si nyongi roho yangu ndindindi, na dua na kuombea la la la. Mpaji riziki Mungu ndindindi, mwingine kaniletea. Penzi lako si injili, kusema nisilifute, na wala sio kaburi, nikifuata linizike. Na halina utukufu, halinifanyi lolote, na wala si msahafu, nikipinga nidhulike. Hey! Wananiita Habiba Cholage aka Malkia Mweusi. Mwanamke mzuri ni mmoja tu ninaomiliki rangi yangu. Hey!
Dego kwa nini hajakiona hiki kipaji? Hadi kaenda kumuua Salha kweli?
Dego akarogwa. Yule Salha alikuwa amechunda, alikuwa anamtaka Amadi tangu mwanzo.
Ndio.
Amadi alivyoangalia akaona huyu mwanamke mimi nampeleka wapi? Kwa mwanamke gani aje aniharibie mbegu? Mwanamke ambaye hata akivaa ukienda naye disco apendezi, watu wanaanza kumtafuta kwa tochi hivi hivi. Eh? Kwa hiyo alivyomwona tena Dego wangu pale tena ana huzuni ana nini, ndo kajibebisha. Dego naye tukachanganyikiwa na ile rangi nyeupe. Sio kwa nini wanaume wakionaga wanawake weupe wanavurugwa. Lakini yule nitamroga, atakaa sawa tu.
Kwa vile ambavyo ukimtazama Salha, unahisi kuna kitu ambacho anakuzidi yule mpaka kumchukua mumeo kweli?
Salha kanizidi kwenye story, Salha kanizidi maarifa. Salha ana upendo. Salha anajua kuimba, anajali. Yaani yupo tayari, ndio maana unamwona anampambania Chiku. Yaani Chiku njoo uimbe, alikuwa hajiangalie. Kwa hiyo alichonizidi Salha ni upole wake na kujali kwake. Kwa sababu hata pale kwenye bendi mimi ndo nilikuwa namfafanya fafanya. Ndio maana ukawa unamuona vile tunacharuana. Lakini ni binti mwenye busara, ni tofauti na mimi. Na siku zote nikwambie kitu, kwenye ndoa wanaume wanapenda sana kuwa na wanawake ambao wanawasikiliza.
Hawapendi wanawake wenye kamdomo. Sasa Madina mle anaongea sana, ana mdomo, ana majivuno, anajikubali. Lakini kitu watazamaji ambacho wanatakiwa wajue, Madina mle kaandikwa ni mtu wa Kigoma. Ndoto zake yeye ni kuwa mwimba taarabu mkubwa, kuwa malkia, amiliki bendi, dunia imjue. Lakini Dego alikuwa haamini hicho. Yeye anaamini kwamba yeye anataka Madina asimame tu kwa kama mkurugenzi mwenza. Hivi unajisikiaje wewe unapambania kipaji chako afu mtu anakuambia wewe hufai? Kama saizi mimi nimeingia kuimba rasmi, naimba singeli. Lakini kuna watu wanaona eti mimi nazingua. Ah, biba anazingua bana. Ah, biba ataimba yeye singeli. Singeli anaijua yeye. Huko ni kukatishana tamaa. Kwani hao walioanza kuimba singeli mpaka wakafika pale walianzia wapi? Sasa nijiintroduce tu vyeo vyangu. Mimi ni mwigizaji, mimi ni MC, mimi ni kungwi. Alafu mimi ni muimba taarabu pia naimba singeli. Alafu mimi ni mchezaji mzuri tu.
Nini sasa?
Mimi nikisimama jukwani mbona utafurahi? Yaani mimi ninaimba afu ninacheza, yani ninacheza na ninacheza tena.
Kina Shida Masamba.
Ha, wale mbona cha mtoto wale wanacheza wanabiduka biduka. Unajua kuna kucheza afu na kuna kutetema.
Kuna moja nilikuona hapa kwenye birthday.
Umeona? Mimi nanyonga, chezea mimi wewe.
Ni balaa.
Achana na mtoto wa kienyeji. Yaani sina kopi kopi humu. Niko OG. Rangi yangu ni moja tu. Na sauti yangu na macho yangu nayaona.
Unajua kutamani hata kujichubua mweupe.
Nijichubue ili iweje? Hivi unajua ukijichubua unazeeka haraka. Ukijichubua? Mimi nakwambia kuna watu ni wadogo zangu wamezaliwa na waona hivi. Kwa uko kujichubua kwao wamezeeka. Sasa changanya ujichubue afu uwe na ile michezo ya kuchikuchipaa.
Magumu wa maisha.
Kwa mwaka unakutana na watu 78. Kila mtu ana mfumo wake. Ana mlindimo wake, mashavu yanashuka. Mimi sina ndoto ya kujichubua. Siwezi. Unajua kwa zamani watu walisema ana hela. Ukipata hela utajichubua. Wengine akishakuwa star atajichubua. Yaani kuna watu wanaamini ukiwa star eti ndo unajichubua. Yaani kama kuna mtu alikuwaga mweusi zamani, afu kaingia kwenye kuigiza kawa star akaanza kujichubua, huo ni ushamba. Yaani kuwa star ndo ukajichubue? Mwacheni ushamba. Kwa nini msijikubali na mlivyo? Mimi nimesema hivi, mwanaume anaopenda mwanamke mweusi atafuata mwanamke mweusi. Anaopenda mwanamke mweupe atafuata mwanamke mweupe. Kwa nini mnajichubua? Alafu wanajichubua makalioni hapa pa cream. Wanasugu kila kona. Kitu gani? Basi hizo krimu mkiwa mnapaka jamani, mwage mnapaka na huko kwenye oo zenu. Taarifa zenu tunazo, mabwana zenu wanatuambia. Tumechoka jamani. Unapaka krimu una hela. Si ukanunue krimu ya bei. Wenzenu wanachoma sindano wana glow.
Wana glow.
Wewe una bajeti yako na krimu zako za 1500. Uko kuchu kuchu ukitembea juani mama unakuwa na rangi ya pinki. Kitu gani? Hai. Wanipishe huko.
Habiba, kuna namna yote ambayo tunajiandaa na sisi tuwe na kambi yetu, tuwe na timu yetu ya uigizaji, mbali na pale ambapo upo sasa hivi kwa Abdul. Ipo siku na tuko na geng yako sasa.
So siku mimi na akaunti yangu ya YouTube, ukiandika pale tu Habiba Cholage utaona mimi ni producer. Mimi ni producer, ni mwandishi na kikundi changu kinaitwa Cholage Group na wasanii wangu, kwa sababu mimi ni mwandishi na producer pia ni mwalimu. Kwa hiyo na kikundi changu na wasanii wangu tunafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo nina YouTube yangu, ni mwanamke, ninamiliki YouTube yangu, nina kazi yangu. Mimi niliona nianze huko kwenye YouTube jamani. Bajeti hizo za kwenda huko kwenye mamidia makubwa hiyo sina.
Bado.
Mimi bado niko hapa. Lakini Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu sasa hivi YouTube inafanya vizuri, basi mtaniona na mimi huko kwenye hayo ma TV makubwa. Lakini mimi ni producer.
Kwa kupitia Cholage Group kuna kazi ambayo tayari imeshaenda YouTube.
Kazi zipo, kuna tamthilia ambayo nimeandika, kuna Mama Mkwe mle, kuna Shangazi, kuna Hatua, kuna filamu zangu nimeweka mle, ziko Panyabuku, ziko kazi nyingi tu. Mziki wangu naofanya nadumkiza mle. Yaani nina mambo mengi sana nahitaji kufanya.
Kuna wasanii wa kutosha, wasanii wenye vipaji.
Na wasanii wa kutosha, na wasanii wa Habiba Cholage wanajua kuigiza kupita maelezo. We, mbona kuna baadhi ya maproducer waga napelekaga wasanii wangu wanaenda kuigiza. Wanajua. Yaani sehemu yoyote, kambi yoyote, msanii wa Habiba Cholage akiingia lazima akanyage. Nawafundisha mifumo ya uigizaji, pia nawafundisha nidhamu, kwa sababu moja ya sifa ya kwanza msanii unatakiwa uwe nayo ni kuwa na nidhamu. Kwa hiyo mimi na wasanii wangu wazee, vijana, watoto na kasti za kila aina.
Na wanajua kuigiza. Mambo ni mazuri kiukweli. Namshukuru Mungu kupitia Abdul Sanga kunikabidhi jina la Habiba Cholage, basi kalifanyia dua na dua imeenda kweli kweli, na hilo jina ndo linanipa ugali.
Siku umetoa ajira kwa vijana.
Nimetoa ajira kwa vijana.
Tunapataga usumbufu sana, watu wanatuulizaga na sisi tunataka tuigize kama ninyi. Kuna mimi yote ambao unafanyaga kupokea wasanii hawa ama huwa unafanyaje?
Napokea, waingie DM kwangu kama wewe una kipaji, kama una kipaji. Aje DM kwangu aniambie Habiba mimi na kipaji, namuingiza kwenye kundi langu, tunaanza kazi. Nataka watu wanaotaka kuigiza. Kama ni mdada unataka kuja kwenye kundi langu ili upate bwana, huku kwangu mabwana hawapo kwa sababu uko busy na kazi. Kama ni mkaka una six pack yako uko busy kufanya mazoezi jimu ili uende ukawaonyeshe maajabu wanawake, kwangu hakuna nafasi ya mapenzi. Ukija kwangu njoo kikazi, kwa sababu sanaa sasa hivi ni tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunaigiza, maskini ya Mungu hatulipwi. Wakati mwingine mnachangishana ili mpate hela ya kamera, mpate hela ya dagaa, unga hivyo. Lakini sasa hivi alhamdulillah, unaitwa sehemu, unasaini mkataba, unalipwa. Ndio maana sisi tumepata nguvu ya kufanya kazi zetu wenyewe. Sasa ili game kuna watu wamelivamia. Kuna watoto wa kike wengi hadi wa kiume, na wao wanataka kuwa wasanii, ila kinachowaleta wanataka tu watengeneze majina ili wapate mabwana. Sasa game lilivyo sasa, kama ulikuja kwa ajili ya kuchikuchipaa, hautokaa muda mrefu.
Pigwa naondoka.
Utapigwa kuchikuchipaa moja, unaondoka zako, unapotea kwenye game.
Unaenda sehemu nyingine.
Tunabaki jamani, kuna mdada fulani achezaga tamthilia fulani, mbona siku hizi haonekani? Ulikuja na kuchikuchipaa, wakakupapa watu kama kadhaa, unapotea kwa sababu si ndio kilichokuleta. Lakini kama ukija kufanya kazi kwa nia moja, unatoboa. Ndio maana mpaka leo si tupo.
Tumalizie hii ya mwisho. Hii ambayo umezungumzia, kuna wale ambao wanaingia kwenye makundi si kwa lengo la kuigiza, lengo la hayo mahusiano, whether ni wanawake au wanaume. Kadhia kubwa sana ya wasichana wengi wamekatishwa tamaa kwa vitendo hivyo. Wengine wanakuwa hawataki, viongozi wale kwenye magrupu wanalazimisha. Natamani nifahamu kipindi ambacho unajitafuta kabla hujawa huyu Habiba Cholage. Ushakutana na hii kadhia, kama ulikutana nayo ulikabili vipi?
Yaani iko hivi, mimi niongee tu ukweli. Tangu nimeanza kupambana kwenye sanaa, sijawahi kutoa rushwa ya ngono wala sijawahi kuombwa rushwa ya ngono.
Kuombwa.
Yaani sijawahi kuombwa rushwa ya ngono tangu nimeingia kwenye sanaa, na wala sijawahi kutoa rushwa ya ngono. Nisikilize maneno yangu, na sio kwamba ni mbaya kwamba labda mabosi wasivutiwe na mimi, hapana, nina uzuri wangu. Ushaelewa? Lakini lazima niongee ukweli, nisiongee uongo. Kitu nilichokigundua kwenye game, watoto wa kike wengi, we mtoto sogea huko sio kaniharibia pozi. Sheria za nani sasa hivi haziruhusu watoto kuonekana kwenye mitandao. Sio, umenielewa? Watoto wengi wa kike wamekuwa eti naomba rushwa ya ngono. Sana iko hivi, mimi nimefanya kazi na mabosi wengi. Sijui umenielewa? Wengine ni walimu wangu, wengine ni mabosi zangu. Unavyojiweka ndivyo utakavyotumika. Wanaume mna tabia kumsoma mtu. Hata kama upo kwenye kazi ya mtu, ukikaa serious ukawa upo kikazi. Mimi siamini kama bosi anaweza kuomba rushwa ngono. Kwa sababu kutamani, sex inakuja na kutamani. Kutamani kunatokana na kuona, kusikia au kunusa. Hapo ni dadavua kidogo, naingia kwenye somo la mahaba. Kuona ni kwamba ni umuone mtu pap, umevutiwa naye, roho imeshtuka.
Kwanza alipovaa labda
Kusikia, unaweza ukaongea na mtu kwenye simu, hujawahi kumuona lakini sauti yake ikakuvutia. Kunusa, unaweza ukawa umevaa hata umejistiri, mtu hajakuona sura, namna unavonukia akavutiwa na ile harufu yako. Sasa wewe umeenda kwenye kazi ya mtu, mdada umevaa umu, si umeelewa, umevaa kipensi, umebusti maziwa, ndo una matatu yako sijui, ukiongea yani unaongea yani ile bosi si ndo kakuita, si ndo hapa ndo bosi, umetega ipsi moja huko hivi.
namsikiza bosi
Bosi, kwa hiyo jamani, bosi na yeye ni binadamu, umeshatega, yani unamuonyesha kwamba something now six ndingo for ndingo. Kama binadamu ataacha kukutamani? Kwa hiyo wanaume mna kodi zenu, ukiangalia tu hivi unajua huyu demu ananitaka huyu. Huyu demu muuni.
au achomoi.
Huyu demu achomoi. Anakupiga kuchikuchi pa. Lakini umeenda kwenye kazi ya mtu uko serious.
Unasoma script, unafanya kazi, unafika kwa wakati, uko busy na kazi. Huyo basi anakutongoza saa ngapi? Kwa hiyo hao wanaosema kwamba wanaombwaga rushwa ya ngono ni wao wenyewe wanajirahisisha. Kwa sababu kuna mwingine haamini kipaji chake. Yaani kwenye uigizaji wake kabisa anaona ni zero. Sasa anaona mimi nitapataje nafasi na nataka nafasi kubwa, ngoja nikienda pale nijibebishe. Bosi akinitaka tu nikilala naye nitapata nafasi kubwa. Sasa wanatakiwa mjue sasa hivi game la sasa hivi aliangalia hips lako wala aliangalia una macho aina gani. Wewe nenda kajibebisha kwa bosi, anakupiga kuchikuchi paa na kazi upati. Kwa hiyo mimi sijawahi kutongozwa na mabosi zangu. Sijawahi kutoa rushwa ngono kwa sababu mimi walimu wangu wote walionifundisha kina Bakari Mtaula, kina Jimmy Mafufu, kina Mohamed Yahaya, wote walikuwa wananijua mimi ni mtu wa kazi. Mimi nikifika mazoezini niko busy na kazi.
Unafuata kilichokuleta.
Nafuata kilichonileta. Mimi nikienda kambi sitaki unipigishe story. Mimi nikija kambini kwako nifanye kazi. Si umeniita kwa ajili ya kazi, nafanya kazi naondoka. Lakini ushuti unaenda kulala kambi, unaenda kulala mbinuo. Jamani, bosi naye mtu lazima atakupiga hiyo kuchikuchipaa. Lakini mimi kiukweli sijawahi kufanyiwa hayo mambo. Mimi nimepata nafasi kwa kipaji changu. Na mabosi mimi naheshimiana nao. Tena bahati nzuri mimi nafanya kazi na mabosi wa kike na wa kiume. Wote naheshimiana nao. Sijawahi kuzinguana na bosi hata mmoja.
Sawa, kwa sababu ya muda naomba tumalize hapa. Next time tutazungumza mengi zaidi. Waambie kitu basi watu ambao wanapenda kile ambacho Habiba Cholage anakifanya, kile ambacho Malkia Mweusi anakifanya, kile ambacho uliwahi kufanya kuanzia huko mpaka hapa, watu ambao wanapenda kila kitu chako.
Yaani kitu gani sijakuelewa.
Kwa maana kwamba watu ambao wanapenda sanaa zako, watu wanapenda vile ambavyo unavyoongea, hivyo ni uimbaji wako, uwe MC wako, ukungwi wako.
Jamani mashabiki zangu, ngoja nikae. Malkia Mweusi hapa, sauti ya baba, roho ya babu, sura ya mjomba, shepu ya mama. Jamani mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Niwaambie tu kitu kimoja, hakuna star bila shabiki. Mimi naweza nikasema niko tofauti kidogo. Mimi ni mtu ambaye naishi na mtu yoyote, nampenda mtu yoyote, naenda popote, mtu ana shughuli yake anafanya vyovyote. Kwa hiyo naomba mzidi kunipokea. Na wale mashabiki zangu naomba muingie kwenye akaunti yangu ya YouTube, andika Habiba Cholage, hivyo ingia kwenye akaunti yangu pia pale ya Instagram, linki kwa bio pale. Ingia support kazi zangu, pia mkae standby, mkae mkao wa kula. Hivi suni nafanya video ya nyimbo yangu Upwiru Singeli. Kwa hiyo mambo ni mazuri na nataka pia nirekodi taarabu yangu, nimeingia rasmi kuimba taarabu. Kwa hiyo imba taarabu mkae kwa kutulia. Jamani nawapenda sana.
Hii video inatoka lini Upwiru?
Upwiru hivi karibuni tu.
Naomba niwe wa kwanza kupata interview yako ikishatoka.
Haina shida jamani.
Maana nitacheka.
Upwiru ikiwa tayari nitawaambia. Humo nimetetema humo.
Umeimba na kucheza.
Humo nimeimba na kucheza. Humo nazungusha mpapai. Unataka kujua mpapai unavyozungushwa wewe? Basi endelea kuwa sambamba na mimi. Nawapenda sana jamani, mashabiki zangu. Mimi ni kweli ninalinga, najisifia, nafanyaje, nafanyaje, lakini mimi roho yangu haiko hivyo. Mimi nina roho fulani safi tu. Lakini pia nawaambia tu wadada wa siku hizi mnaopenda kujimanua manua huko mitandaoni jamani, mnaenda kufanya mapenzi huko mitandaoni mkiamini kwamba ndo mapenzi. Jamani, wakati unambusu huyo bwana huko mtandaoni, huyo bibi, kuna watu wanakuwa na viroho fulani hivi. Wene husda jamani, mnajitengenezea maadui. Mapenzi kafanyeni ndani, msifanye mitandaoni. Na kama una mambo yako yanakusibu ya kifamilia, basi malizana na familia yako. Kama huna familia, zipo familia ambazo zinataka familia.
Nashukuru kwa muda wako.
Ndo hivyo tu jamani. Sio kwamba napenda umalaya, ila tatizo upwiru na upwiru. Hey! Jamani, naweza nikaongea hadi kesho. Mimi ni mwanasiasa.